Chadema ili niweze kuwatetea ndugu zangu wa Segerea. Lakini ndugu zangu wa Kisukuru, wote mnafahamu Chadema wamesema hawaendi kushiriki uchaguzi, si ndio? Wamesema hawashiriki uchaguzi kwa sababu wanaona tume ya uchaguzi sio huru, na hivyo wanaona kwamba hakuna namna watakwenda kupata haki yao kwenye swala la uchaguzi, si mnajua? Ndio maana wana kauli mbiu wanasema no, no reform no election, si ndio? Sasa niwaambie ndugu zangu wa Kisukuru, mimi naheshimu msimamo wa Chadema, sawa sawa, kwa sababu ni maamuzi yao na misimamo yao kama chama, si ndio? Lakini mimi kama Agnesta Lambert Kaiza nilikataa kata kata, nikasema siwezi kukubali kususia uchaguzi kwa sababu kuu tatu zifuatazo. Kwanza, nikasema inawezekana chama changu kinaposema tusishiriki, huenda maeneo wao wanayoishi, huenda kero na changamoto kwenye maeneo yao, huenda wabunge walioko madarakani wa CCM, huenda kuna namna wanaona kero zao zinatatuliwa, mnanielewa? Kwa hiyo hata huenda wakiendelea kuongozwa na viongozi wa CCM, huenda wataendelea kuneemeka, mnanielewa? Nilipoangalia jimbo langu la Segerea, jimbo ambalo tupo ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini ni mara mia watu wanaoishi huko ndani Kiziba kwetu Misenyi wana ubora wa maendeleo kuliko sisi wa jimbo la Segerea. Nikasema moyoni mwangu, siko tayari kuacha Bona Karua apite bila kupingwa, aendelee kututesa kwa mara nyingine ya miaka 5. Nikakataa kata kata, ndugu zangu wa Kisukuru. Nikasema nawaacha Chadema na misimamo yao na ninaiheshimu, lakini kwa kuwa najua ninayopitia kwenye jimbo langu, najua kwenye kata yangu ya Segerea hadi bomba zangu za maji zimeshika kutu kwa sababu maji hayatoki. Sijui kama mnanielewa. Hata yakitoka mara moja saa 8 za usiku, maji ni ya chumvi tena na yenyewe yanatoka saa 8 wakati tumelala. Lakini nilipokumbuka ndugu zangu wa Kisukuru, kwenye kata yangu ya Segerea, barabara wakati nakuja Segerea tulikuwa tunapita njia tusime ile, tunakwenda mpaka Ugomboro. Unapita na gari, unapita na bodaboda na miguu. Lakini ile ya kuingilia kwa bibi, lakini kule machimbo, kipindi cha Makongoro Maanga, pamoja na kwamba mambo mengi yalikuwa yaendi, lakini angalau kuna mambo yalikuwa unaona yanakwenda japokuwa kwa tabu, si ndio? Wakati nakuja jimbo la Segerea, maeneo yote yale yalikuwa yanapitika, si ndio? Lakini kwa kipindi cha miaka 10 pale njia kupitia Sanene pale hakuna mtu anapita. Kumekanda, huwezi kuamini kwamba kuliwahi kupitika. Njia zote za ndani kwa ndani kata ya Segerea, njia zote za ndani kwa ndani kata yetu ya Kisukuru, sisi ni mashahidi, hazipitiki, si ndio? Nikasema moyoni mwangu, kwa kuwa moyoni mwangu nilikwisha kujipanga kugombea ubunge wa jimbo la Segerea, kuja kuwatetea na kuwasemea ndugu zangu wa Segerea. Nikasema kwa kuwa chama changu kinasema hakishiriki, na kwa kuwa siwezi kuvumilia tena kwa miaka 5 kuongozwa na Bona Karua, nikasema kama hayati Lowassa pamoja na Sumaye waliwahi wakati mmoja kusikika wakisema CCM sio babangu wala sio mamangu, wakaiacha kwa sababu angekuwa anafaa hiyo miaka 5 mngeona nini amefanya kwenye jimbo lenu la Segerea. Salisema. Sasa nimekuja kuelezeni ukweli ndugu zangu, sawa sawa? Kabla sijawapa historia yangu ambayo nitawapa ili muweze kuielewa, nataka niwape ufafanuzi ndugu zangu wa Kisukuru. Na Bona amenipa kazi ngumu ya kuja kutoa ufafanuzi, kwa sababu siasa zangu mimi sio za propaganda hata siku moja, kwa sababu changamoto za ndugu zangu wa Kisukuru ni nyingi, ni nyingi kiasi kwamba sina muda wa kupoteza kufanya propaganda zaidi ya kuhangaika na kero za ndugu zangu wa Kisukuru. Akawaambia kwamba nilikuwa wapi ndani ya miaka mingapi? Sasa nisikilize ndugu zangu wa Kisukuru kabla sijawapa historia yangu fupi. Amesema nilikuwa ni mbunge wa viti maalum miaka 5, si ndio? Lakini yeye amekuwa mbunge wa hili jimbo miaka mingapi? Kabla hajaniuliza miaka 5 nilifanya nini, anapaswa kuwaambia Miaka 10 ya ubunge wake aliwafanyia nini ndugu zetu wa Kisukuru? Lakini leo nataka niwape elimu ndugu zangu. Najua humu ndani wamo wana CCM wengi kuliko wana Chauma, uongo kweli? Kwa sababu Chauma imekuja Segerea kwa nguvu miezi mitatu iliyopita, si ndio? Kwa hiyo wana CCM wote walioko humu na wao wanahitaji mabadiliko, wapokeeni kwa moyo wa upendo, sawa sawa. Ukiwa ni mbunge wa viti maalum, wewe ni mbunge wa viti maalum wa mkoa mzima, mnanielewa? Lakini ninyi kama mnafahamu, hatujawahi kufanya uchaguzi wa wananchi kwa ajili ya kuwachagua wabunge wa viti maalum. Uongo kweli? Mbunge wa viti maalum anateuliwa na kuchaguliwa na chama chake cha siasa. Na sababu ya kwa nini tunapata ubunge wa viti maalum ni kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa fursa kwa kila chama kuwapeleka wanawake bungeni na halmashauri ili waweze kutiwa, kwa maana wawe empowered. Empowered ni kuwezeshwa kuwa na uwezo wa baadaye kuja kusimama uwe mbunge wa jimbo. Mnanielewa? Kwa hiyo unaposikia mbunge wa viti maalum, huyo ni mbunge wa viti maalum kwa ajili ya chama chake kilichompeleka. Sijui kama mnanielewa. Naomba niwaulize ndugu zangu wa Kisukuru, ninyi mmeshatolewa ndoo kichwani? Maji mnapata masaa 24? Sasa nisikilizeni ndugu zangu. Saa 8 usiku, si ndio? Nikiwa mle bungeni miaka mingapi? Kila bona tukianza watu wa bunge kuchangia mle bungeni, Bona umuoni akielezea chochote kuhusiana na changamoto za jimbo la Segerea. Tena wakati mwingine ukiangalia kwenye kiti chake, mara zote anakuaga yupo ndani, mara nyingi anakuaga benki huko ana draw pesa na kudraw na kudraw, wakati tunaendelea na mambo mengine. Kwani nyie mnamuonaga muda wote bungeni? Hata ukimwona bungeni, ni lini umesikia akipiga kelele juu ya mama mnaokosa maji kwenye kata yenu ya Kisukuru? Lini? Lini mmesikia akipiga kelele juu ya barabara za ndani kwa ndani? Lini? Lini mmesikia akipiga kelele kwamba kina mama, vijana na wenye ulemavu ambao Mama Samia Suluhu Hassan ameleta mikopo isiyokuwa na riba? Ni lini mlisikia anapiga kelele kwamba ninyi hamjapata mikopo? Lini? Mnaosema hamjawahi kusikia, nyosheni mikono niwaone. Nyosheni mikono. Na huo ndio ukweli, na msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Baada ya kumuona dada yetu Bona Karua mle bungeni hangaiki na changamoto za jimbo la Segerea, jimbo ambalo liko chini ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo kipato letu sisi kwa mwezi tunakusanya kodi kuliko majiji mengine yote nchini Tanzania. Sisi Ilala tunaongoza, mnajua hilo? Si mnalijua eh? Lakini sijawahi kumuona mle bungeni akihangaika na kero zetu. Kwa kuwa mimi ni mkazi wa jimbo la Segerea, nimejenga jimbo la Segerea, nitaishi jimbo la Segerea mpaka Mwenyezi Mungu akisema sasa imetosha. Nilipoangalia nikasema sikubali tena kumwachia Bona agombee ubunge peke yake alafu aende kushinda, sisi tuendelee kuteseka na ndugu zangu wa Kisukuru. Hilo ndilo lilimpelekea mpaka leo ninasema nagombea ubunge wa jimbo la Segerea. Sasa ni kwa nini niko Chauma wakati nimewaambia nilikuwa kada mtiifu wa nini? Tena nikiwa ni kiongozi mkubwa wa kitaifa, na kwa kuongezea CV yangu ndani ya Chadema, mimi ndo mwanachama pekee ndani ya Chadema ambaye nilipewa tuzo ya heshima na kamati kuu ya Chadema pamoja na mkutano mkuu wa Chadema 2019. Nilipewa tuzo inayosema kwamba mimi ndiye ninayeongoza ndani ya chama, kukijenga chama, kukisimamia chama na kuleta mabadiliko makubwa na kusimamia operations zote za chama na zikaleta matunda. Mimi peke yangu nilipewa tuzo, naombeni mnipigie makofi kidogo. Lakini kwa nini chama kilichonilea, chama kilichonipa fursa nikaonekana kwamba mimi ni miongoni mwa wapambanaji wanaostahili tuzo, Ni kwa nini leo nasema nimekuja Chaumma? Hilo ndilo ambao nataka mlisikilize na litawapa nguvu ya kwenda kunipigania ili niweze kushinda ubunge wa jimbo la Segerea. Wakati nikiwa mle bungeni, baada ya kuona Bona Karua hangaiki kabisa na kero zetu, nilijiwekea mwenyewe moyoni nikasema, baada ya ubunge wa miaka 5 jimbo hili la Segerea, nilisema nitakuja kugombea ubunge kupitia Chadema ili niweze kuwatetea ndugu zangu wa Segerea. Lakini ndugu zangu wa Kisukuru, wote mnafahamu Chadema wamesema hawaendi kushiriki uchaguzi, si ndio? Wamesema hawashiriki uchaguzi kwa sababu wanaona tume ya uchaguzi sio huru, na hivyo wanaona kwamba hakuna namna watakwenda kupata haki yao kwenye swala la uchaguzi, si mnajua? Ndio maana wana kauli mbiu wanasema no, no reform no election, si ndio? Sasa niwaambie ndugu zangu wa Kisukuru, mimi naheshimu msimamo wa Chadema, sawa sawa, kwa sababu ni maamuzi yao na misimamo yao kama chama, si ndio? Lakini mimi kama Agnesta Lambert Kaiza nilikataa kata kata, nikasema siwezi kukubali kususia uchaguzi kwa sababu kuu tatu zifuatazo. Kwanza nikasema inawezekana chama changu kinaposema tusishiriki, huenda maeneo wao wanayoishi, huenda kero na changamoto kwenye maeneo yao, huenda wabunge walioko madarakani wa CCM, huenda kuna namna wanaona kero zao zinatatuliwa, mnanielewa? Kwa hiyo hata huenda wakiendelea kuongozwa na viongozi wa CCM, huenda wataendelea kuneemeka, mnanielewa? Nilipoangalia jimbo langu la Segerea, jimbo ambalo tupo ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini ni mara mia watu wanaoishi huko ndani Kiziba kwetu Misenyi wana ubora wa maendeleo kuliko sisi wa jimbo la Segerea. Nikasema moyoni mwangu, siko tayari kuacha Bona Karua apite bila kupingwa, aendelee kututesa kwa mara nyingine ya miaka 5. Nikakataa katakata, ndugu zangu wa Kisukuru. Nikasema na waacha Chadema na misimamo yao na ninaiheshimu, lakini kwa kuwa najua ninayopitia kwenye jimbo langu, najua kwenye kata yangu ya Segerea hadi bomba zangu za maji zimeshika kutu kwa sababu maji hayatoki. Sijui kama mnanielewa. Hata yakitoka mara moja saa 8 za usiku, maji ni ya chumvi, tena na yenyewe yanatoka saa 8 wakati tumelala. Lakini nilipokumbuka ndugu zangu wa Kisukuru, kwenye kata yangu ya Segerea, barabara wakati nakuja Segerea tulikuwa tunapita njia tusime ile, tunakwenda mpaka Ugomboro. Unapita na gari, unapita na bodaboda na miguu. Lakini ile ya kuingilia kwa bibi, lakini kule machimbo, kipindi cha Makongoro Maanga, pamoja na kwamba mambo mengi yalikuwa yaendi, lakini angalau kuna mambo yalikuwa unaona yanakwenda japokuwa kwa tabu, si ndio? Wakati nakuja jimbo la Segerea, maeneo yote yale yalikuwa yanapitika, si ndio? Lakini kwa kipindi cha miaka 10 pale njia kupitia Sanene pale hakuna mtu anapita. Kumekanda, huwezi kuamini kwamba kuliwahi kupitika. Njia zote za ndani kwa ndani kata ya Segerea, njia zote za ndani kwa ndani kata yetu ya Kisukuru, sisi ni mashahidi, hazipitiki, si ndio? Nikasema moyoni mwangu, kwa kuwa moyoni mwangu nilikwisha kujipanga kugombea ubunge wa jimbo la Segerea, kuja kuwatetea na kuwasemea ndugu zangu wa Segerea. Nikasema kwa kuwa chama changu kinasema hakishiriki, na kwa kuwa siwezi kuvumilia tena kwa miaka 5 kuongozwa na Bona Karua, nikasema kama hayati Lowassa pamoja na Sumaye waliwahi wakati mmoja kusikika wakisema CCM sio babangu wala sio mamangu, wakaiacha CCM wakajiunga na Chadema, si mnakumbuka? Na wale wote waliwahi kuwa waziri wakuu wa nchi, si ndio? Akitoka rais anakuja makamu wake, anayefuata ni waziri mkuu, si ndio? Kuna kipindi waliona ndani ya CCM mambo hayaendi, wakaondoka wakajiunga na Chadema, si ndio? Ikiwa wao walijiunga na Chadema, mimi ni nani nikatae kutoka Chadema kuja Chaumma kwa ajili ya ndugu zangu wa Kisukuru? Kuna shida gani? Kuna shida gani ndugu zangu wa Kisukuru? Lakini naomba niwaambie, usiku na mchana mnaona watu wanatoka CCM na kwenda vyama.
Na wengine wanatoka vyama vingine wanaenda CCM, si ndio? Vyama vya siasa ndugu zangu vipo kwa ajili ya sisi tunaohitaji kuwatumikia kupitia na kupata dhamana, tupitie kwenye hivyo vyama kwa ajili ya kwenda kuwatumikia. Nchi za wenzetu zilizoendelea, wenzetu tayari wapo kwenye mfumo ambao katiba yao inaruhusu mgombea binafsi. Yaani mimi kama sina chama, nikienda mfano Marekani na nchi zingine, naweza kwenda kuwaomba Kisukuru mnichague bila kuwa na chama chochote cha siasa, mnanielewa? Lakini Tanzania katiba yetu hairuhusu. Ndiyo maana unapokuwa kwenye chama fulani ukaona malengo yao, sera zao zimebadilika, una haki kikatiba kuhama chama kimoja kwenda chama kingine. Ndiyo maana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakuruhusu wewe uliyekuwa Mkristo, unapoamua kuolewa na Muislamu ni ruksa hata kubadili dini ukaenda ukawa Muislamu, si ndio? Sembuse vyama vya siasa ndugu zangu. Hiyo ndiyo sababu iliyonifanya nikatoka Chadema. Nikasema sikubali jimbo la Segerea, diwani wa kata ya hii ya Kisukuru wa CCM ambaye ameshindwa kuwatetea kina mama wa Kisukuru, ameshindwa kusimama kwa ajili ya mikopo yao ya 10%, ameshindwa kuwatua kina mama ndoo kichwani, ameshindwa kuwasaidia vijana kupata ajira na kupata ile mikopo ya 10%. Nikaungana pamoja na kakangu hapa, naomba uje usimame hapo wakati naongea na ndugu zako wa Kisukuru. Tukaungana kwa pamoja, tukasema tunakwenda kuwapigania wana Kisukuru, sawa sawa. Na ninaomba niwakumbushe jambo moja ndugu zangu wa Kisukuru. Chadema imeanzishwa mwaka 1992, sawa? Tangia mwaka huo mpaka 2020 Chadema tumekuwa tukishiriki uchaguzi, si mnajua? Na hata 2015 katikati ya tume mbovu isiyokuwa huru tuliweza kuwapata wabunge machachari, si mnakumbuka? Akina Halima Mdee, akina Lissu Msigwa, akina Lema, wote mnaoweza kuwataja, akina Bulaya Matiko na wengine wote, akina Heche, wote walipatikana katikati ya mfumo usiokuwa rafiki, si mnakumbuka? Hivi tusingeshiriki uchaguzi 2015, leo tungekuwa tunamtaja Halima Mdee? Leo tungekuwa tunamtaja Lissu? Leo tungekuwa tunamtaja Heche, akina Lema, akina Matiko, tungekuwa tunawataja? Hata mimi mwenyewe mngekuwa mnitaji, uongo kweli? Lakini tulipokuja 2020, ndugu zangu wa Kisukuru, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Uchaguzi wa 2019 wa serikali za mitaa, CCM walifanya maajabu ambayo hajawahi kutokea. Tayari wameishatumikia serikali za mitaa miaka iliyopita. Walikuwaje wa serikali za mitaa kama wenye viti ikiwa walikuwa hawajui kusoma na kuandika? Si mnakumbuka ule uchaguzi wa 2019? CCM ilitufanyia mambo ya ajabu. Na kwa sababu hiyo, kama sisi Chadema tulipaswa kususia uchaguzi, ndugu zangu, tulipaswa kususia uchaguzi wa 2020. Uongo kweli? Kwa sababu tulishaona madhara ya serikali za mitaa, lakini bado tuliingia katika mapambano. Na hapo ndipo nilipokuwa nakipongeza chama changu cha zamani Chadema kwamba waliamua kuingia katika mapambano. Lakini maajabu ni kwamba 2025 wanasema tusishiriki, lakini miaka yote tumefanyaje? Tumeshiriki, si ndio? Lakini naomba niwakumbushe jambo lingine ambalo hilo na lenyewe litawafanya muelewe dhamira yangu njema ya kutoka Chadema, ambako wanasema tumwache Bona Karua apite bila kupingwa, tumwache diwani wa kata hii apite bila kupingwa. Nataka niwape mfano mwingine ulio halisi, alafu mniambie sawa kuja kugombea Chaumma kuwatumikia au nimekosea. Mfano, wakati wa kipindi cha hayati Magufuli, akina Lema na Lissu walishindwa kukaa nchini kwa sababu usalama wao ulikuwa ni mdogo. Uongo kweli? Ulikuwa ni mdogo, wakaenda kuwa wakimbizi nje. Lakini alipokuja Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na kwamba ni rais wa CCM na CCM wote tunajua mambo yao yalivyo, lakini alipokuja kwa asilimia kubwa alitengeneza amani, akatuweka pamoja kama Watanzania, na amani ikaonekana. Lissu na Lema walirudi nchini, si ndio? Na hata sasa hivi wako nchini, si ndio?
Kwa maana nyingine, sisi wapinzani Chadema tulipaswa kushiriki uchaguzi wa 2025 kwa sababu angalau kuna mwanga kidogo tuliuona kupitia kwa Mama Samia Suluhu Hassan kuliko giza tuliloliona 2020. Uongo kweli? Sasa naomba niwaambie, nimeamua kuja kugombea jimbo la Segerea kwa sababu hizo ambazo nimewaelezea. Mnaosema nimefanya jambo lililo jema, kuja kuhakikisha mnapata maji safi na salama, kuhakikisha mnapata mikopo ya 10%, kuhakikisha tozo zote mnazotozwa mashuleni, takataka mnazotozwa kwa fedha nyingi ya kila mwezi, wakati magari hayaji kwa muda, mambo yote mnayopitia mimi nimekuja kuwasaidieni. Niambieni, je, nimekosea? Mnaosema sijakosea, naombeni mikono yenu namna hii. Naomba pepea bendera zenu niwaone. Asanteni sana. Sasa nisikilize, mambo yamekwisha kuwa mafupi. Nahitaji kwenda kuwa mbunge wenu. Nahitaji kwenda kuwa ni mfano wa mbunge. Nahitaji kuwaonyesheni ndugu zangu wa Kisukuru kwamba ukiwa na mbunge unapaswa kupunguziwa mizigo, kwa sababu unakuwa umenituma niende kuwa mbadala wa mizigo yako uliyoibeba. Ndugu zangu wa Kisukuru, yote mnayoyaona mnapitia kero zote, mnanielewa? Wakumlaumu sio serikali, wakumlaumu ni mbunge wenu aliyekwenda bungeni baada ya kuwa ameapishwa akasahau kwamba kina mama mnahitaji maji safi na salama, akasahau mnahitaji barabara, akasahau mnahitaji kutembelewa mara kwa mara ili auangalie namna gani watoto wake mnaendelea, si ndio? Lakini Bona Karua tulipomchagua miaka 5 amerudi awamu hii kwa sababu anahitaji mpigie kura, si ndio? Lakini amekuja kwa sababu mimi nimekuja na upinzani wangu kwake ni mkubwa, ndio maana mnaona anapita pita asubuhi na jioni. Mlikuwa mnamuona kwani? Mlikuwa mnamuona? Hebu tuseme ukweli ndugu zangu, mlikuwa mnamuona Bona Karua akija huku mara kwa mara? Anawaita kwenye vikao kuwauliza, jamani, changamoto zenu ni zipi? Mnaosema hapana, nyosheni mikono. Nyosheni mkono ndugu zangu. Sasa naomba mnisikilize. Tarehe 29 tunakwenda kupiga kura ya ukombozi, si ndio? Lakini tarehe 29 ndugu zangu, tunakwenda kuamua namna ambavyo tutakwenda kuishi ndani ya miaka 5, sawa sawa? Uchaguzi na uamuzi uko kwetu ndugu zangu wa Kisukuru. Kata za wenzenu huko wamekwisha kufanya maamuzi. Wamefanya maamuzi kama ifuatavyo, kwamba wanakwenda na mimi Agnesta Lambert Kaiza kama mbunge wao. Sasa leo nataka nisikie Kisukuru, upande wa ubunge jimbo la Segerea mnakwenda na nani? Mnaosema mnakwenda na Agnesta, nyosheni mikono niwaone. Nyosheni mikono mpepee namna hii. Ndugu zangu nawashukuru.